Leo nataka nijielekeze zaidi kwenye halmashauri na ningependa zizingatie yafuatayo. Moja ni kuunganisha vijana katika uzalishaji ili kurahisisha upatikanaji wa huduma za kitaasisi zitakazosaidia kutoa ufumbuzi wa changamoto zao, na hususan upatikanaji wa mitaji, hati za viwanja na mashamba ya mazao au mifugo, masoko, urasimishaji wa biashara, sheria na kodi na uzalishaji wenye kukidhi viwango. Kwa ninazitaka halmashauri zote nchini zifanye kazi ya ziada kuunganisha vijana katika uzalishaji. Jambo la pili, halmashauri zitenge maeneo maalum kwa ajili ya uzalishaji wa mali kwa vijana, ikiwemo kuanzisha kongane zinazoendana na fursa zilizopo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kama ni kilimo, ufugaji, ufundi, biashara, na maeneo hayo wayatangaze. Jambo la tatu, wawaunganishe vijana na fursa za mitaji kama vile mfuko wa pembejeo za kilimo, mfuko wa maendeleo ya wanawake, mfuko wa maendeleo ya vijana, programu za mikopo kwa vijana katika benki zetu na kadhalika. Unapotembelea pale kwenye mabanda unaona wazi kabisa vijana na akina mama wana mawazo mazuri na wamefanya kazi tayari, lakini pembeni kuna NMB, kuna CRDB, kuna bodi ya mazao mchanganyiko. Wana fursa lakini makundi haya hawazijui. Kwa hiyo ni muhimu sana halmashauri na waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya mkawasisitize waweze kuwaunganisha vijana na wanawake kwenye fursa za mitaji, lakini pia waweze kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinawafikia walengwa. Jambo la nne, halmashauri zitengeneze kanzidata ya vijana na ujuzi au taaluma zao ili waweze kuwaunganisha na fursa mbalimbali zinazojitokeza. Maadili miongoni mwa vijana walio wengi na hasa mijini, naogopa kutumia hili neno lakini ndio ukweli, yameporomoka. Vijana wengi wamekosa uadilifu na wamejiingiza katika vitendo visivyofaa. Baadhi ya vijana wamekosa uaminifu, wengine wamekosa utii wa sheria, wengine hata hawaitii serikali, lakini pia bidii ya kazi ni ndogo, tamaa ya kupata fedha nyingi haraka haraka kwa njia zisizo halali, lakini wanashindwa kuwajibika kwa umma. Sasa hili ni tatizo kubwa ambalo matokeo yake ni makubwa kwa taifa kama halitashughulikiwa ipasavyo. Uadilifu ni sifa kuu ya kila mwananchi. Maana vijana wakikosa uadilifu, tutapata wapi viongozi wa kesho? Kama vijana wakikosa uaminifu, wanawezaje kuaminiwa kwa mfano katika taasisi za fedha? Kama vijana wakikosa utii wa sheria za nchi, hakika hawataweza kuwa raia wema. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana wote katika taifa letu, nawaomba sana Mjiepushe na matendo yote yasiyoendana na maadili yetu. Kwa mfano, matumizi ya dawa za kulevya, unyang'anyi au tunaoambiwa wanaitwa panyarodi ni vijana. Lakini pia kuna ugonjwa siku hizi, mapenzi ya jinsia moja, rushwa, utapeli na mengine mengi yasiyofaa.
Ukiachilia kwamba mikopo hii imekuwa ikitoka kwa kipindi kirefu na kuna zaidi ya bilioni 233 ambazo Mheshimiwa Makamu wa Rais zimeshatoka kutokana na mikopo hii ya 10% kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Kwa sasa, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na nyinyi wasaidizi wake, serikali iliweka kizuizi niseme au zuio la kutoa mikopo hii ili kuweza kupitia upya namna mikopo hii ilivyokuwa inapatikana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa inalazimu lazima vijana hata mwenye wazo atafute wenzake wawe kwenye kikundi, huenda wazo ni la kijana mmoja au mtu mmoja, lakini ilikuwa inatoka kwenye vikundi peke yake. Sasa serikali hii ya awamu ya sita ilitambua changamoto hiyo, na ndiyo maana kuna review inayofanyika ya mikopo hii, na timu ile tayari imeshafanya review hiyo na kuwasilisha taarifa ile kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya hapo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kutoa go ahead kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo tena hii ya 10%, ambapo sasa tunatarajia kuona kwamba kijana mwenye mawazo mazuri yanayoweza kuongeza tija na ufanisi kwenye taifa letu naye akaweza kupatiwa mkopo wa 10%, si lazima awe kwenye kikundi au vikundi na wenzake.